Bwana, habari za mchana ndugu zangu. Kwanza mimi niseme tu nawashukuru sana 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 kwa kufika. Kiukweli wakati tunalipanga hili swala hatukutegemea hivi. Hata Lomodo pia aliniuliza, ndugu yangu kweli watakuja kweli watu wengi? Nikamwambia tujaribu kwa sababu hakuna kitu ambacho yaani huwezi kufanya kitu bila kujaribu. So tumejaribu na nashukuru Mwenyezi Mungu pia nyinyi mmetupokea vizuri, tunawashukuru sana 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 sana. Leo ni siku tuseme kwetu ni siku ya baraka pia. Kwa sababu ni mara ya kwanza kulifanya hili swala, lakini pia ni siku ambayo tutamkaribisha ndugu yetu Lomodo katika game tena baada ya kukaa muda mrefu kimya. Kiukweli mimi Lomodo alinitafuta. Akaniambia, bwana ndugu yangu, nakuona nafasi fulani upo. Kwa nini usinishike mkono na mimi kidogo nikafika sehemu? So tumefanya kazi inaitwa Natetemeka. Tumeachia video ipo YouTube katika channel ya Lomodo. So leo hapa tuta enjoy, lakini pia tutaangalia video, tutasikiliza ngoma mpya, kutakuwa na vitu vingi. So mimi nawashukuru sana pia nawakaribisha sana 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 baadaye. Asante sana.
Mwenye swali, tunakaribisha maswali.
Mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari. Leo ni siku ya Lomodo na marafiki. Tumeamua kuita mwandishi wa habari hapa mbele yetu kwa ajili ya kupresent The Voice Killer ambayo inamilikiwa na bwana Lomodo, lakini Lomodo kama Lomodo aliamua kuchagua sisi kama kaka zake au ndugu zake wa karibu kwa ajili ya kujiunga naye na kwa ajili ya kumsogeza nafasi aliyopo kwenda nafasi nyingine. Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya maswali, lakini pia kujua nia na madhumuni ya Lomodo kwenye ambayo kayaandaa kwenye hii The Voice Killer. So karibuni sana ndugu waandishi wa habari, lakini pia Lomodo karibu pia.
Bane, nashukuruni sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Naona mic ni nyingi sana, nyingi sana. Sijategemea mwitikio wenu. Nashukuru sana waandishi wa habari wote. Jambo hili hapa sikutarajia kabisa kama lingetokea kwa ukubwa huu, kwa sababu jambo lenyewe limefanyika ghafla. Ni tukio ambalo tumeliandaa ndani ya wiki moja, tukafikiria Lomodo afanye nini. Sawa, hapo nyuma nilikuwa nimeachia nyimbo kadhaa, lakini Lomodo alikuwa kimya kwa muda mrefu. Nikafikiria nitafanya nini, kurudi tena kukutana na mashabiki zangu, kukutana na watu waliokuwa na support, kwa sababu maswala yalikuwa ni mengi, simu za interviews zilikuwa ni nyingi sehemu tofauti tofauti, watu wakitaka kujua kwa nini nipo kimya. Na mpaka sasa hivi nimekuja kuachia nyimbo, lakini unajua unapokuwa umekaa kimya kwa muda mrefu, kuna watu wengine wanakuwa wanapungua kwenye moja ya watu ambao wanakusupport kwenye muziki wako. Kwa hiyo ule ukimya ulinifanya baadhi ya watu wakawa wamepungua, lakini nilivyorudi siwezi kurudi kama vile walivyokuwa wamenizoea Lomodo. Kwa hiyo kila mtu mmoja ataanza, Lomodo tunakaachia nyimbo, okay. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo bado la kuchungulia sana. Kwa hiyo nikasema kwa nini silete marafiki zangu tena karibu? Kwa nini sirudishe mashabiki zangu karibu? Lakini nikaona taarifa hii inawafikiaje wale watu ambao wapo mbali na hawapo katika akaunti yangu labda, za akaunti zangu labda social network zangu zote hawapo. Taarifa zangu mimi zitawafikiaje? Kwa hiyo nikaona kwamba ni jambo zuri kama nitachukua nafasi kuwaita waandishi wa habari ambao nahisi kama nyie taarifa zenu zinafika kwa haraka sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaangalia sana habari. TV online zimekuwa zina nguvu sana, TV za kawaida pia zimekuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kasema ni muda mzuri wa kusema nifikishe ujumbe wangu kupitia nyie, muwafikishie wananchi au niwafikishie mashabiki ambao wanasupport muziki. Nikaamua leo kuandaa party. Nadhani leo nimeandaa party ya kurudi, yani Lomodo as Lomodo kurudi, kwa sababu Lomodo hapo nyuma alikuwa na vitu vingi sana vilivyomfanya akae kimya, na watu walikuwa wanatamani sana kujua kwa nini Lomodo yupo kimya na mpaka leo. Kwa hiyo Lomodo leo nimerudi, na leo tutakuwa na party jioni itafanyika hapa hapa. Nadhani mambo yote yako vizuri, upande wa chakula, vinywaji, tutakuwepo hapa, tuta have fun. Lakini sababu ya kuita Lomodo na marafiki ni kwa sababu nataka kukusanya wale shabiki zangu, marafiki zangu, watu wote waliokuwa wananisupport hapo nyuma, kuniona kwamba Lomodo nimerudi sasa na nitasimama as Lomodo kama Lomodo, kama alivyokuja mwanzoni kwenye Sina Ujanja, alivyokuja na Nafuu featuring Baraka. Kwa hiyo Ndivyo hivyo hivyo Lomodo tena anarudi akiwa na familia yake ambao ni watu ambao wanakubali mziki wake na kusupport. Mimi nadhani kama meneja wangu hapa Brother Ben Q, Brother Amri the Business, Chospino hapa Kayumba, ni family friend ambao tunasapotiana kwa sababu wote tumetoka katika familia zile za chini. Kwa hiyo nadhani kikubwa tunachokiamini ni kupambana kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Kuona kuna vijana wengine, yani tunataka kuziona lebo fulani ambazo zimesimama. Sio lazima tuamini kupitia lebo fulani, lakini tunataka kuziona lebo nyingi kama nchi za wenzetu huko. Kuona lebo nyingi zimesimama hapa na zina uwezo wa kusimamisha wasanii wengine wadogo wadogo, kwa sababu sisi wenyewe tunajua changamoto tulizopitia huku chini mpaka tunakuja kufikia hapa leo. Tunaomba jamani, leo tuna represent kitu fulani, lakini waandishi wa habari wanaitika kama hivi. Kwa hiyo kuna vijana wengi wadogo wadogo wako chini huko, tunatamani kuona na wenyewe wanakuja kusimama, sio wasimame kwenye lebo ya fulani na fulani, lakini tunahitaji kuwaona wakiwa wamesimama kwenye lebo labda ya kwangu mimi, wamesimama kwenye lebo ya Kayumba, yani vitu kama hivyo, ili watu na mziki wetu uendelee kukua. Kwa hiyo leo ni siku ya kutoa labda shukrani au kuwaomba kuwakusanya tena wale watu tena warudi ili tuweze kusapotiana kama zamani. Yeah. Kimya ule, sikuwa kimya kabisa kwamba nimeupisha mziki, nipo nje ya mziki. Nilikuwa kwenye industry, lakini unajua pindi wanasema kama ni zao, kama ni mbegu umeipanda, wakati inatokeza ndo unaanza tena kuiongezea ulinzi zaidi, si ndio? Kwa hiyo wakati nimeachia zile nyimbo zangu za kwanza, macho ya watu waliniona. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walinifuata, bana, tunataka tukae chini tu arrange kazi, si ndio hivyo? Labda nizungumze kwa kifupi. Wale watu walivyoniweka chini, na maana lazima kuna mikakati ya kibiashara ianze kukaa. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye mikakati ya kibiashara, let's say labda mikataba ya kufanya kazi na watu, huwa kwa muda ule kwanza una stop, huwezi kufanya chochote. Huwezi kurelease, huwezi kufanya chochote kwa sababu tayari mnakuwa mmeingia, mnaanza kuingia makubaliano mapya. Kwa hiyo hutakiwi kufanya chochote. Kwa hiyo nilikaa kimya kwa sababu ile pale, lakini tumearrange, mipango imeenda vizuri. Tulivyofika kwenye karatasi, karatasi ikawa inaniambia we sign nikuonyeshe. Kwa hiyo ikafika hapo kabidi sign tufunike karatasi tuache biashara. Kwa hiyo biashara ilikufa, na sasa hivi nimeamua kurudi tena niendelee na muziki wangu kama nilivyokuwa awali, najipushi vile vile, basi niendelee hivyo hivyo, kwa sababu mkataba ambao nilikuwa nataka kusaini ulikuwa ni mzito kwangu, kwa hiyo nikashindwa kusaini. Kwa hiyo ndio sababu ya ukimya wangu, lakini sikuwa nje sana na muziki, sikuupisha muziki, kurekodi nilikuwa na rekodi, kila kitu nilikuwa nafanya. Ndio maana hata sasa hivi ukiangalia hapa tumetoa video back to back, yani within 2 months tumeshatoa video 3 sasa hivi. Kwa hiyo yani unaona kabisa kwamba sikuwa nimelala, tayari nilikuwa bado nachangamka. Nadhani pia kuna video zingine tayari ziko tayari, very soon itakuwa ni back to back. Yep.
La kuongezea hapo ni kwamba management nyingi zinashindwa kuelewa kwamba Afrika, tukizungumzia Afrika kwa ujumla, wasanii wengi wanaofanya mziki wanatoka katika familia za hali ya chini, na kila mmoja anakuwa na ndoto kwamba afanikiwe ili aweze kuisaidia familia yake. Hasa nakuta management nyingine zinapomuona msanii zinakuja kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo ndo management nyingi zimechangia sana kupoteza wasanii, na vile vile wasanii wamekosa elimu ya mikataba. Wasanii wengi elimu ya mikataba hawana. Hicho ndo kikubwa ambacho kinaumiza sana katika mziki wetu. Mimi nadhani ndo kitu kikubwa kinachofanya wasanii wengi wanakuwa kimya baada ya kusaini mikataba na watu, alafu mikataba yenyewe inakuwa na lugha mbili, lugha moja sasa lugha ya kigeni. Nadhani sanaa wasanii wengi kidogo lugha ya kigeni inatutatiza. Kwa hiyo unakuta mtu anasaini tu akishaona pale bwana takupa nyumba, takupa gari. Sasa unakuta mtu mwingine katoka huko maisha magumu, akisikia nyumba na gari yeye anaanguka. Kumbe pale anapoanguka baadaye akija saukana na wale wenye kujua lugha ndo anamwambia hichi na hichi sio sawa, sio sawa. Kwa hiyo hicho kimekuwa elimu ya mikataba inatakiwa itolewe sana kwa wasanii. Hilo nadhani ndo kubwa ambalo linafanya wasanii wengi wakae kimya.
Hapo hapo kwenye mikataba hapo. Nakumbuka Rich Mavoko pia alipata shida sana kwenye mikataba.
Yeah.
Akaenda BASATA na nini na nini na nini. Wewe labda ulishirikisha kwa sababu BASATA ni walezi wa sanaa. Unajua. Uliwashirikisha kwenye mikataba hiyo ambayo ulikuwa unataka kuingia?
Yeah, wakati kabla ya kusaini ule mkataba kwanza unapewa kwanza wewe kama msanii usome. Kwa hiyo nilikutana na mwanasheria wangu, tukaupitia mkataba, haukuwa uko sawa. Nikawarudia nikamwambia bana, huu mkataba uko sawa. Uzuri watu tunataka kufanya nao kazi, before kufanya nao kazi tayari tulikuwa na ushikaji, yani urafiki ule wa kifamily.
Lakini mnapokuwa mmeingia kwenye biashara inakuwa ni biashara. Kwa hiyo mkataba ule ulichukuliwa ukapelekwa BASATA. BASATA pia wakauchambua wakasema kuna vitu haviko sawa virekebishwe, lakini ulivyoenda kurekebishwa sikuweza tena kuusaini kwa sababu nilivyokuwa nikitazama future yangu naangalia sasa mi na umri huu mpaka nije kufikia hayo mafanikio nianze kumsaidia mama yangu, wadogo zangu huku chini, na mimi familia nilotoka ni hali fulani hivi ya chini. Kwa hiyo ukawa ni changamoto kwangu. Kwa hiyo nikasema mimi bana, kwa mkataba huu bora kama nitarudi shamba nitarudi nilime, lakini sio kusaini mkataba huu. Kwa hiyo ulipitiwa. Ndio.
Vipengele vipi ambavyo vilikuwa vinaumiza kwa faida ya watu wengine?
Ah, see.
Vipengele vinavyokuwa vinaumiza sana wasanii katika mgawanyo wa kipato.
Nadhani
Kwa mfano sisi tulishawahi kupata mtu ambaye alitaka kuinvest kwa Kayumba, lakini alipotaka kuinvest yule mtu mkataba wake ulikuwa unasema atauvunja mkataba anatakiwa alipe milioni 150. Sasa milioni 150 sisi wenyewe toka tumezaliwa hatujawahi kuishika. Sasa katika kuvunja mkataba mtu anakuambia milioni 150 kwenye makaratasi wakati hajaweka zile 150 kwenye akaunti. Mimi ninavyojua mtu yote anayotaka kuinvest kwako lazima kila anachotaka kuwekeza anakuja nacho mezani. Bwana, mimi ndani ya miaka 5 nitasimama kwenye mziki wako, nitafanya kaza wa kaza chenye thamani labda milioni 100. Ile milioni 100 inatakiwa iwekwe kwenye akaunti ambayo itakuwa inaendesha mambo ya msanii. Lakini management nyingi wana zile hela mali kauli za mdomo na hela za maandishi, sio keshi. Kwa sasa ukija kusoma vizuri unakuta unadaiwa hela nyingi unatakiwa ulipe. Nadhani hata ndo hicho ulichouliza Lichi ndo kilichomfilisha. Watu wanakuja kudaiwa hadi milioni 500 mzee mwenzangu. Sasa inatokea hiyo. Kwa hiyo mikataba inawafunga sana wasanii. Elimu inatakiwa ipatikane.
yeah. Yeah, so cha kuongeza ilikuwa ni iko hapo kwenye percent. Of course mikataba mingi wengi tunashindwa kuichambua. Kwa mimi kwa taswira yangu nilivyoiona, labda itakuwa ni akili yangu fupi ambayo ilifikiria, sijui, au uelewa wangu mimi sijui utakuwa ni mdogo au ni mkubwa, lakini kitu ambacho nilikiona pale ilikuwa ni changamoto zaidi ni ile ya kusema kwamba management itanisupport labda kila kitu, lakini kila kitu nitakachotumia kwenye management kinaandikwa, na maana ile ni deni langu, hiyo nimeshoot, hiyo nimefanya nini, ile ni deni yangu, hiyo nimenunua shati, nimenunua maji ya kunywa, ile yote ni deni langu. Kwa hiyo nikishaorodheshewa yale madeni yote, unapokuwa labda of course labda umeanza kuingiza labda yale mapato, wanakata kila kitu ulichokitumia, alafu then ile pesa iliyokatwa inawekwa pembeni, ile ni makato ile ya vitu vyako vile vyote, alafu then unakuja kwenye upande labda sasa ile pesa iliyobakia sasa ndo tena wanachukua tena 60% ya kwawe, alafu then wewe unachukua labda 40% kwenye yale mapato yaliyobakia, alafu unakuja wewe tena kulipa 17% tena kwenye nini, kwenye serikali. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo sidhani kama unabakia na kitu ndugu yangu. Bado unatakiwa ulipe nyumbani kwenu huko, mamako amekupigia simu anaumwa, hii matatizo kibao, familia zenyewe tulizotoka hizo ndio hivyo, afu drama zinakuwa nyingi, umepandishwa kwenye gari, umefanya hivi, afu mwisho wa siku ukirudi nyumbani hoi hai ndugu yangu. Sasa hiyo kwangu ilikuwa ni changamoto. Yeah.
Na imani umepata jibu zuri kabisa. Nadhani tuendelee na maswali mengine.
Swali lingine.
Wewe wasaidie wasanii wenzio ambao wanaingia kwenye mikataba hawajui unaweza kuichambua. Mkataba bora kwa msanii au kwako wewe unaona unafaa sana ni wa namna gani?
Kwanza mkataba lazima uonyeshe future ya msanii. Yani before yani wewe usaini, lazima uwe umeshaona kwamba kuna future, yani kwamba kuna the way utakavyoishi mwenyewe maisha yako uyamudu, pia uweze kumudu maisha ya kusaidia ile familia nyingine. Yani usiishi katika ile drama ambayo ni sio ya kweli. Yeah. Hicho ndio kitu ambacho ninachoweza kukiongelea.
Lakini hapo hapo mimi naweza nikasema kwamba mkataba kwa mimi ninavyojua ni siri ya msanii na au wenye mkataba, kwa sababu mikataba iko ya design nyingi sana, iko tofauti tofauti sana.
Iko tofauti tofauti sana. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuzungumzia mkataba huu wakati unaweza kukutana na wengine wakawa na mkataba mwingine, ila tu kwamba wewe huwezi kuingia kwenye mkataba ambao wewe mwenyewe hujakubaliana nao.
Hujaupenda, yeah. Mkataba kama hujalizika nao huwezi kusign.
Kwa hiyo tuendelee na maswali.